Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, party leader wangu Mheshimiwa Oburu Oginga, Daktari aka hatuwezi kaa bila nini, tunataka nini? Lakini mkumbuke president wetu Pastor Okindo amesema power inatoka kwa nani? Sasa hata tukitembea tunaelewa namna hiyo. Our president of the East Kenya Field pamoja na viongozi wote wa kanisa, sisi tumefurahia sana kuja hapa leo pamoja na rais wetu kwa hii project ya kanisa. Tumekuja kwa mwaliko wa finance director wetu katika chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of Limpopo, inaitwa ODM. Yeye ndio finance director, anachunga pesa yote ya chama, na tangu chama ianzishwe haijawahi kuwa na audit query. Kwa hivyo leo hata tukichanga, tunachanga tukijua tuko pesa yote itatumika kwa njia nzuri. Kwa hivyo mimi sina mengi sana, Governor Lenku. Nilikuwa nataka tuseme machache, nilikuwa nataka niombe maombi kwa rais wetu wa Kenya, kwa sababu unajua huyu rais wetu, leo ni siku ya ukweli na kanisa inapenda ukweli. Hii kanisa mi najua, mimi am not an Adventist. Ile kitu inabaki tu ni nibatizwe nikuwe Adventist peke yake tu ndio imebaki, lakini rais wetu ameshikana sana na kanisa ya Adventist hapa South Nairobi, Kajiado Field. Hii si mara yake ya kwanza, amesimama na nyinyi, na hata mimi ile mwaka ilipita alinituma pale Karengata, nikaenda na pesa mingi sana ya kujenga huko Karengata, na hata kanisa zetu Kenya nzima za SDA. Hata jana nimetoka Mfangano Island, rais alikuwa amenituma huko kujenga kanisa ya huko. Kwa hivyo amesimama na sisi kama kanisa ya Adventista, lakini ile kitu amefanya na ni ukweli kwa Wakenya wote, rais wetu anaweza onewa wivu kwa sababu amehakikisha ya kwamba every part of this country ina feel like part of Kenya. Kuna sehemu mingi hii Kenya ilikuwa imesahaulika. Juzi rais amekuwa wiki mzima huko Northeastern, amekaa, anaamka, analala, anaamka, analala. Leo ako hapa Kajiado. Sehemu kama sehemu za Nyanza ambazo zilikuwa zimesahaulika kimaendeleo ameziweka pale ndani. Na kuna watu ambao wanatembea kila mahali hapa wanajiita divided, disorganized opposition, confused. Wanatembea kila mahali, unatafikiria ati waliingia hii Kenya jana, eh? Utafikiria na miaka wako na miaka 70, 72, 67, 68, eh? Lakini wanaongea ni kama waliingia juzi. Ukweli wa mambo lazima sahihi, kila mtu ambao anaongelesha Wakenya, talk about your record. Wewe umefanya nini hiyo miaka yote kwa Wakenya? Kama ulikuwa DO ulifanya nini? Ama uliiba relief food? Ama ulileta utenganisho? Ama ulifanya nini? Weka record kwa meza. Put your record on the table. Kama umekuwa waziri kwa miaka 40, weka record kwa meza. Weka evidence kwa karatasi, watu waone ile kazi ambayo wewe pia umefanya wakati ulipata nafasi kuwa kwa serikali. Tusiongee ni kama sisi tumetoka mbinguni, we are angels, we have just fallen, we want to komboa nini. Utakomboaje na miaka 40 umekaa hapo na huwezi sema hii na hii na hii ndio mimi nimefanya nini, nimefanya. Na huyu rais wetu akienda ng'ambo wanasema ni mbaya. Akikaa State House aite watu anasema kwa nini unaita maskini State House? State House ni mahali ya maambasada. Akienda kutembea Kenya nzima wanasema kwa nini unatembea Kenya nzima? Si ukae unaharibu pesa. Sasa huyu rais atafanya nini? Na yeye anafanya maendeleo, anasongesha Kenya mbele na tunasonga pamoja.
Nataka niseme nikimalizia. Your Excellency, as an ODM party, we have decided, as was done by the late Baba, that we are going to work together with you. Na tutatembea pamoja. Tuingie 2027, tuongee, tuentembee pamoja tukienda mbele. Now you every Sunday, you are in church. And there are those who are saying many things, one term, sijui nini, one term na si agenda. You are serving your one term na you will serve another one term. Itakuwa ni two term. Hapo tukienda mbele. Hiyo haiwezi kuwa agenda ya mtu kusongesha mbele. Lakini hao watu kuna kitu hawajui. Hawajui Mungu wako. They have forgotten this your God. This your God who every Sunday you are in church. Unajua last year sisi hatukuwa na rais. Akakuta Mai Mai amesema, hata Memusi, hata Ole Lenku, sisi tulikuwa watu wa baba. Tukatembea na baba. Na tulikuwa na baba, tukaambiwa tuko na deep state, tukaambiwa tuko na system, tukaambiwa tuko na polisi, tukaambiwa tuko na army, tukaambiwa tuko na hiyo mambo yote. Na tukiri wakati tulifika uchaguzi, tulishinda, lakini hatukutangazwa. Na hiyo mambo yote ambayo tulikuwa nayo. And me, I see people walking, they don't have a quarter of the credentials of Baba. Na wanafikiria watamanage. Mungu awabariki, awachunge, awalinde. Asanteni sana.